Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
E bwana, surprise haijai kumwacha mtu salama, na surprise ni kati ya vitu ambavyo kila mmoja wetu anatamani kufanyiwa, na surprise bwana bwana, kila mmoja wetu angetamani kufanyiwa na angetamani kufanya surprise kwa yule ambaye anampenda. Bwana, kitu ambacho kiukweli leo kimezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kimeacha maswali mengi sana ya kujiuliza. Hichi ni kitendo alichokifanya msanii mkubwa Tanzania na barani Afrika na duniani kwa ujumla, na mtambulisha kwenu Diamond Platnumz na surprise aliyoifanya leo kwa mwanamke ambaye kiukweli alikuwa anampenda kwa muda mrefu sana inavyosemekana, lakini mwanamke huyo na si mwingine aliyekuwa Miss Tanzania 2006, na mkaribisha kwenu na mtambulisha kwenu Wema Sepetu. Bana, Wema Sepetu kwa sasa hivi ndo habari ya mjini na Wema Sepetu ndo new couple, tunaweza tukasema ndo couple mpya tena, couple ambayo inaendelea kutikisa vigogo wengi, inaendelea kuleta maswali mengi kwenye mitandao mingi ya kijamii ikiwemo YouTube, ikiwemo Instagram na bila kusahau kule mjini Facebook. Kitu ambacho kiukweli kinachoendelea kwa sasa hivi kati ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu wana ni upendo tu. Hawa watu wanazidi kuonyeshana ukubwa wa mapenzi yao, wanazidi kuonyeshana upendo ambao kiukweli watu wengi sana walitamani hichi kitendo kifanyike kwa muda mrefu sana, lakini haikuwezekana kwa namna moja ama nyingine. Bana, nikukaribishe tena wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Maana utakuwa umetisha kinoma noma. Ladies and gentlemen, nakukaribisha kunisikiliza kutokea hapa Africa TV. Kitu ambacho kiukweli leo ambao nimekuandalia na kitu ambacho kiukweli kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kinazidi kuamsha hisia za watu wengi ni hichi ambacho Diamond Platnumz anazidi kumsurprise kila kukicha aliyekuwa Miss Tanzania 2006 na si mwingine ni Wema Sepetu. Bana, Wema Sepetu kwa sasa hivi na Diamond Platnumz ndio new couple in town, na kitu ambacho kiukweli kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila ukipita kwenye mitandao ya kijamii utasikia Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz baada ya muda mrefu na akaamua kuvunja ukimya kabisa na akaonyesha feelings zake, hisia zake zote kwa mlimwende huyu Wema Sepetu na kusema kiukweli anamkubali kinoma noma, na baada ya kutoa nyimbo yake mpya ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kule mjini YouTube, inaongoza trendi kwa muda mrefu sana, ina takriban kama wiki mbili hivi baada ya kurelease, baada ya kuiachia Diamond Platnumz. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na video yake kiukweli ndio imezidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii huyo Diamond Platnumz kuzungumzia kwamba kiukweli ile nyimbo ilikuwa ina historia ndefu sana, na historia hiyo akatudokeza kwamba alikuwa kipindi hicho alikuwa kwenye mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu, na kuelezea situation nzima kwamba ile nyimbo aliifanya kivivu sana. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa kwenye penzi zito sana na mlimbwende huyo Wema Sepetu. Tukaona kiukweli kitu ambacho watu wengi sana hawakukitarajia, kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba Diamond Platnumz atamtaja Wema Sepetu, na kwa nini asimtaje Zari the Boss Lady, na ni mtu ambaye kiukweli yuko naye karibu sana, na tunaona hata show zake akiwa anaenda South Africa kwenye mishe zake nyingi sana huwa lazima akutane na Zari the Boss Lady. Lakini kiukweli kumbe mwamba Diamond Platnumz hisia zake zote zipo kwa mlembwende huyu Wema Sepetu, na kusema kwamba anamkubali kinoma noma. Bwana, kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Diamond Platnumz kumzawadia mpenzi wake mpya, tunaweza tukasema hivyo, na mpenzi wake ambaye kiukweli waliishi naye kwa upendo mkubwa. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz alikuwa anasema anamkubali sana sana Wema Sepetu, na tumeona leo amemkabidhi gari moja safi sana. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana hawakukitegemea.
Na watu wengi sana kukitarajia. Tunaona Diamond Platnumz sasa hivi amemvisha Wema Sepetu ndinga kali kabisa. Bwana, mafuta ni yeye juu yake tu kufanya kila kitu kiende sawa, na tunaona sasa hivi anamkubali sana Wema Sepetu, na tumeona vitu vingi sana amemfanyia Wema Sepetu. Tunaona kwamba Diamond Platnumz Simba amesema bwana anamkubali kinoma noma Wema Sepetu, na kiukweli ametokea kuvutiwa naye, na kiukweli amesema kipindi walipokuwa wameenda tofauti kidogo kimahusiano yao, Wema Sepetu hakuwahi kuonyesha chuki yoyote kwake na hakuwahi kumzungumzia vibaya kwenye media yoyote, bali alikaa kimya, kitu ambacho Simba amevutiwa nacho kuamua kurudisha mpira kwa kipa na kuamua kufufua penzi lao tena hili. Na tunajua Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, takriban miezi miaka miwili hivi, Diamond Platnumz alikuwa single, lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz amerudi upya tena na penzi jipya tena kwa Wema Sepetu. Bwana, kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia kwa muda mrefu sana, imekuwa surprise, na tumeona Diamond Platnumz pia ameendelea kutu surprise baada ya kumzawadia Wema Sepetu ndinga mpya. Kiukweli watu wengi sana hawakutegemea kile ambacho kinaendelea kwa Wema Sepetu na Diamond Platnumz, na tuliona Wema Sepetu siku kadhaa nyuma alifunguka na kusema Diamond Platnumz wanamcheki sana, wanawasiliana naye sana, watu wategemee lolote lile. Huenda Diamond Platnumz akaamua kufunga ndoa na Wema Sepetu na akaamua kutulia kabisa, asiwe na mambo mengi. Na tuliona Wema Sepetu alidhihirisha hilo na kusema kiukweli Diamond Platnumz anamkumbuka sana na anamtafuta sana, na tukaona Wema Sepetu alitukumbushia story ambayo kipindi anadate na Diamond Platnumz, anakumbuka Diamond Platnumz kidogo walikorofishana na akamchangamsha na vibao viwili vitatu, lakini tukaona Wema Sepetu akamsifia Diamond Platnumz. Kiukweli anajua kubembeleza sana. Kipindi akifanya makosa anajua sana kubembeleza, na kitu ambacho Diamond Platnumz amefurahishwa nacho sana, kitu ambacho Wema Sepetu naye pia amefurahi sana Diamond Platnumz kurudiana naye. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana walikitegemea kwa muda mrefu, au imekuwa surprised. Na kuuliza wewe ambaye unanisikiliza kutokea hapa Africa TV, mimi kutokea hapa Africa TV sikushangazwa na hicho kitendo hichi. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz inaonekana wanawake wake wote alioachana nao ameachana nao kifresh kabisa na hajawahi kuwazungumzia vibaya. Ukiona Zari the Boss Lady naye pia ni mwanamke ambaye kiukweli Diamond Platnumz aliachana naye fresh kabisa. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukasema Diamond Platnumz anaweza kurudiana na Zari na anaweza pia kuishi nyumba moja na Wema Sepetu Zari yumo ndani. Hii ni kutokana na dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Bwana Diamond Platnumz amecheza kama Pele. Wale ambao wanajua wanafuatilia mpira wanajua anamaanisha nini. Bwana Diamond Platnumz na Wema Sepetu the new couple in town. Na leo Wema Sepetu rasmi kabisa amekabidhiwa ndinga, gari ambalo kiukweli watu wengi sana hawakutegemea hii surprise. Bwana, nimefikia mwisho wa matangazo yetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, nikuombe tena uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu kutoka hapa Africa TV.